Aha.
First of all, congratulations. Umebeba award, tuambie ni ya nini?
Hii ni mimi unaniuliza.
Ni wewe nakuuliza.
Hii tulishinda inaitwa OLX Soma Awards.
Mhm.
Tulipewa Facebook Personality Award. Tulipigiwa simu tukiwa nyumbani.
Mhm.
Tukaambiwa iko kitu tumechukua. Tukakuja mbio sana lakini haikuji na pesa.
Yeah.
So tumekuja kwa hii show na tunatafuta customer huko nyumbani ya kununua hii kitu.
Yeah.
Hapa juu ni pure gold.
Yeah. Mulika vizuri waone.
Mulikeni vizuri. Hapa katikati ni Diamond Platnumz.
Yes.
Ama namna gani?
Yeah.
Ne mwenyewe.
Silver.
Manganese.
Hapa chini ni manganese. Tunatafuta customer.
Yeah.
Lakini tulishinda hii kitu, tuliamua sisi tunafanya mambo mzuri huko online.
Kweli?
Yeah.
Kweli kabisa.
Tukapewa hii. Na tunashukuru sana. Some of these things tulishinda ilifanyika kwa sababu iko siku tulikuja hapa kwa hii show yako.
Yes.
Watu wakafurahi sana na kutupigia simu wengi. Huyu akaongeza girlfriend, huyu mwingine.
We, usiseme hiyo maneno ya girlfriend kabisa.
Sasa jana tulisikia unatoka hapa. Tukasema huwezi toka kama hatuja kurecruit kuje kwa Chaget Party.
Na sasa nimeingia, niko ndani ndani ndani.
Ndani ndani.
Oh,
Sasa tuulize maswali. Tulifika hapa tukapata iko ile mzungu ni kama alikuwa anaimba I am unbwogable.
Mzungu.
Yeah.
Chidena.
Jidena, Jidena.
Anaitwa
Susumila.
No, he said Chidena.
Jidena.
Are you sure?
Yeah. Anaimba ile wimbo inasema
Aliimba wimbo gani?
Ile wa I'm a classic man. Na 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 na.
I'm a classic man.
Na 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 na.
I'm a classic man.
Na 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 na.
I'm a classic man.
Umejua hiyo?
Hiyo.
Yeah.
Yeah. Tumeongea na yeye na akafurahi.
Yeah.
Akasema anapenda Chaget. Aliambia mrembo mwingine huko ndio huyo mrembo akatuambia na kale na kikale.
Akakwambiaje na Kikale?
Yes.
Alisema achome Chaget.
Yeah.
Hiyo ni kusema napenda Chaget.
Oh.
Ama namna gani?
Sasa Larry, tunajua tumesikia fununu ulifutwa kazi.
Kai.
Ile tu hutaki kusema.
Yeah. Aya.
So,
Ni nini inaendelea huku tena?
Don't worry, it's the energizer.
Yeah.
Sasa tumekuletea replacement hapa.
Inaitwa
Huyu ni Larry Matayo.
Larry Matayo.
Yeah.
Yeah. Hatusemi unajua mambo mingi hii Kenya, watu hupewa kazi usiku. Sasa tunataka tu hizi lights zizimwe tu mara moja pam. Na Larry Matayo a take over ama namna gani?
Yeah.
Aya, sawa.
Ngoja kwanza nichukue refreshment.
Okay.
Yeah.
Ni ile we are very generous atumalize.
Usimalize.
Sasa, weka tu mahali.
Oh, niweke hapa mahali. Okay, sawa.
Utakunywa tu baadaye.
Utakunywa baadaye.
So we want you uachie kazi hii mtu.
Larry Matayo.
Yeah. Stima tu ipotee na ni take over.
Stima ipotee tu kidogo.
Yeah, hata saizi naweza potea saizi. Ikirudi niko ndani.
Yeah. Aya, stima zipotee alafu.
Stima ipotee saizi.
William, kata kidogo, niko kwa nini television tapiga baadaye.
Sorry.
Sawa.
William amepiga.
Huyo ni mkubwa.
Huyo ni mkubwa.
Yeah.
Anasema aje William?
Tutaongea na yeye tukimaliza hii nini mkutano ama namna gani?
Yeah.
Tukimaliza mkutano tutaongea na yeye.
Yeah.
Alafu tuombee yeye akusaidie kidogo hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Tunajua unaambia watu huko nyumbani unaenda retire.
Retire.
Lakini tunajua ulifutwa kazi.
Lakini ukweli kazi.
Yeah.
Tunasikia unaingia kwa ofisi saa 5, unatoka saa 5:30.
Ukisema
Yeah.
Na kutembea na tumbo imekuwa kubwa kuliko mdosi ya hapa.
Yeah.
That is the problem. Ama namna gani?
Yeah.
Yeah. Don't laugh.
Huwezi kula kuliko wadosi.
Yeah.
Sasa atapewa kazi gani huyu jamaa?
Na
We, ati stima ziende alafu tuone Larry Matayo atachukua.
Matayo
Aya, zimeni stima tuone basi vile kutaenda.
Make sure umemulika.
Yeah.
Yeah. Mulika.
Yeah, mimi nawamulika.
Hakuna mtu wa kuzima lights hapa.
Nashangaa kuna mtu wa kuzima lights.
Wacha uone Kenya Power wafanye mambo saa hii.
Yeah.
Sasa ile unataka
In 20 minutes Starlink itakuwa tofauti. My friend. Tutakuwa tunaongoza na tyranny. Ama
Itakuwa na tyranny of numbers.
Bas.
Aya, stima inaweza rudi. Bas. Kamera yangu ni gani?
Ndio ile.
Tulikuwa tunasema nini? Muongee. Mlianza aje?
Uliza sisi maswali.
How are you, Larry?
I'm good.
Ah, it's nice to see you, man.
Yeah.
Ongea ile lugha nasikia.
Najua
Tunakupea kitu kidogo, unatuuliza maswali ile tunataka.
Ya ile rahisi rahisi.
Ama namna gani?
Mnatoa ngapi?
Kitu kidogo, ng'ombe mbili na shamba.
kitu kidogo.
Na shamba.
Shamba iko?
Unajua sisi tunapenda shamba, sitaki kusema uongo.
Yeah.
Shamba kiasi gani?
Tunapenda shamba na lately ni kama tumeanza kupenda mahoteli.
Yes.
Shamba na mahoteli, hiyo ndio tumependa sana.
Tell. Ya, ama tunakupea shamba unaenda jenga hoteli.
Aya, swali ya kwanza.
Ama namna gani?
Mlianza aje?
Nini?
Juu mimi siwajui mlianza aje. Mmefika aje hapa?
Nairobi. Tuliconnect.
Tulikuja na gari.
Hatusemi tulitembea, lakini tulikuja na gari mpaka mahali kidogo karibu Naivasha, tukatembea hiyo ingine.
Hapa
Na huyu jamaa wa kumulika?
Ya, niliwamulikia mpaka ilikuwa Uthiru.
Ni
ya
Ya, tukaconnect na miguu mpaka tulipanda gari ilikuwa na
hapa nini mahali inaitwa Kangemi.
Kangemi.
Tukapanda gari ingine hapo ilikuwa inakuja mpaka town.
Ya, tulisikia gari ilikuwa inaimba.
Sasa tulikuwa tunataka kuenda hapa Weston.
Tulisikia gari kiimba wili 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 wili.
Kinyama.
Tukasema hii gari inaweza kuwa ya William. Ndio tukapanda hiyo sasa.
Tena kidogo kidogo katikati tukasikia inasema wanajua ni mazishi.
Kidogo mashishi.
Tukaona labda hii ni ya mazishi.
Hii inaenda kwa mashishi.
Tukashuka.
Tukashuka
Tukashuka tu.
Kuona juu hatuoni sanduku juu. Lakini tukasema tutembee tu miguu mpaka Weston.
mpaka West.
Unajua Weston?
Napajua.
Ya,
Alafu saa hizi mmeongea kuhusu Weston. Mmepata William? Mmempata William au bado?
Hata tukiwa Nairobi bado tunaona yeye kwa television. Sasa ni sawa tu na tukiwa nyumbani. Ni heri turudi tu nyumbani.
Sasa inamaanisha bado hamjampata. Ha?
Hatuwezi.
Stima ikate ule madogo mwingine arudi.
lakini huyu jamaa arudi. Maswali mingi.
Huyu ako na maswali mingi, kateni stima ili tufanye maandamano.
Huyu ako na maswali ngumu sana. Rudisheni stima sasa.
Ya.
We, kuja maliza show
Madoo warudi.
Si uchawi, ni
uende bwana.
Ni
maombi. Si uchawi.
Ah, man. Congratulations on the award, guys.
Thank you.
Thank
Thank you.
Thank you so much.
you.
Well done. You guys are hilarious. No maana kila mtu anawapenda Facebook juu ya hii story.
Yeah.
Na William bado hajapatikana?
Hii ni ngumu.
Anakuwa kwa mkutano.
Baada ni kama ako kwa mkutano kila saa.
Yeah.
Ako kwa mkutano?
Yeah.
Kila tukipigia yeye anasema niko na muhindi, I'll call you back.
Yeah. Niko na muhindi.
Yeah.
Sijui muhindi ni mwenyewe.
Alafu apige. Na tena shida ile tuko nayo kama achukui, kwani hata Rachel hayuko nyumbani.
Eh.
Yes.
Yeah.
Hata kama Rachel hayuko nyumbani na watoto, kwani hatuwezi salimia watoto?
Watoto, yes.
Sio ni maswali.
Larry, it's not a
It is
Yeah.
laughing matter.
not a laughing matter.
Ukiendelea kucheka stima itapotea.
Ni shida tupu tu.
Okay, seriously though, you guys are my favorite.
Thank you.
Asanteni sana sana kwa kuja.
Thank you.
Nime appreciate mmekuja kunizindikisha.
Yes.
You guys are very talented. We wish you all the best. Unajua mnaenda mbali sana. And the Facebook Personality of the Year Award ni mwanzo tu, ama namna gani?
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Bas.
Tutachukua zingine.
Mtachukua zingine nyingi. Lakini watu wa nyumbani hamjawasalimia, watajuaje mmekuja kwa show?
Tuko na style ya kuwasalimia na kusindikiza wewe. Sasa unaweza toa jacket na mtu akuwekee.
Nakwambia.
Ni
Joto sana.
Ni joto, we.
sawa sasa. Ni sawa.
Wapi hiyo msichana wa kutuma DM akuchukulie hiyo?
Huyo mrembo
Unaweza weka hizo.
Msichana wa kutuma DM.
pokea
Na umwambie anitumie DM.
Mwambie tu
Sawa.
Sawa.
hata sitaki hiyo ticket, aingie tu DM peke yake.
Sasa kusindikiza wewe, situimbie ile wimbo ya nyumbani.
Yes.
Nyumbani.
Ile ya kusema chami chu chami
Chame.
Chame, chame Kiptayat, chame.
Kiptayat, chami Larry Madowo
Chame, chu, chame.
ak Larry Mathayo
Chame Kiptayat, chame.
na msitutishe
Chame, chu, chame.
ama namna gani?
Chame Kiptayat, chame.
Basi wacha tupigie mdosi alafu tumalize, si namna hiyo?
Aya, sawa.
Halo William. Ni sisi tuko bado tuko town. Ile nini, ile pesa ya mahindi ulikuwa umetupatia tulitumia kukuja television. Kuna jamaa ule anaitwa Madowo Larry. Alifutwa kazi akadanganya watu ati anaenda nyumbani. Tumekuja kusindikiza yeye. Sasa unaweza saidia yeye hata apewe kazi ingine.
Ambassador ya Afghanistan. Pea yeye akilipuliwa huko si ni shauri yake. Sawa. Ona shamba. Sawa, tafutia yeye shamba hata eka 2, aseme tu mahali anataka. Sawa. Ona na akitaka hoteli aweke tena. Sawa. So William. Tuma. Kwa ile yenye ulikuwa umeniwekea asubuhi ongeza 200 hapa juu, alafu tutaongea asubuhi. Ya 27 ya kutoa, alafu tusindikize hii kijana. Anataka pesa kidogo tu ya kumfikisha nyumbani. Anatoka Siaya. Sawa, sawa William. Sawa, salimia Rachel. Good night. Good night William. Ni kujipanga my friend. Sawa. Amesema utatafutiwa kiti ya Afghanistan na shamba kidogo.
Ya kujenga.
Sema asante.
Ujenge kitu unataka.
Asante sana.
Na title deed utajitafutia.
Utajitafutia hiyo sasa.
Ukifukuzwa na watu wa magazeti na kina ule Boniface ile alikuwa hapa, mimi sitaki kujua. Najua ataleta nguruwe huko. Sawa.
Ataleta nguruwe.